Yes, habari za wakati huu mtazamaji wa Basic Super TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama ya notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na mchezo ambao ulikuwa unapigwa hii leo, ikiwa ni mwendelezo wa EPL kwa maana ya English Premier League, ambapo miamba ya soka ya Liverpool ilikuwa ikidondoka uwanjani katika mchezo wa hii leo, na Liverpool katika mchezo huu ambao walicheza na Southampton, na Liverpool wakaweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-2, na katika ushindi huu ambao rekodi kibao ameweza kujiwekea mchezaji wa Liverpool kwa maana ya Mohamed Salah kutoka katika taifa la Misri, ambaye yeye amejiwekea rekodi ya kitofauti sana na rekodi ya kipekee, ikiwa ni ambapo katika mchezo huo Mohamed Salah ameweza kufunga magoli mawili. Goli la kwanza akifunga dakika 65 ya mchezo, lakini goli la pili akifunga dakika 83 ya mchezo kwa mkwaju wa penalty. Lakini goli lingine kwa upande wa Liverpool aliweza kufungwa na Szoboszlai ambaye alifunga dakika 30 ya mchezo, lakini kwa upande wa Southampton alifunga Armstrong dakika 42 ya mchezo kwa mkwaju wa penalty. La pili kwa upande wa Southampton alifunga Fernandes, na hii inakuwa ni rekodi ya kwake Mohamed Salah ambayo amejiwekea mpaka hivi sasa akiwa amefikisha magoli 100 akiwa nje ya Anfield, lakini anafikisha magoli 10 plus kuanzia alipokuwa kuanzia mwaka 2017 2018. Nitakukumbusha mwaka 2017 18 aliweza kufikisha magoli 32, lakini 18 19 aliweza kufikisha magoli 22. Mwaka 2019 20 aliweza kufikisha magoli 19, 20 21 aliweza kufikisha magoli 22. Mwaka 2021 22 aliweza kufikisha magoli 23. Mwaka 2022 23 aliweza kufikisha magoli 19, lakini mwaka 2023 2024 alifikisha magoli 18, lakini mwaka huu 2024 2025 ameweza kufikisha magoli 10 na bado msimu unaendelea. Ameweza kufanikisha klabu yake ya Liverpool kuweza kuongoza ligi ya England ikiwa na alama 31, utofauti wa alama 8 na Manchester City kwenye nafasi ya pili. Unamuona wapi Liverpool kwenye kuchukua ubingwa? See you next time.